Habari, karibu sana katika kipindi chetu cha afya ya uzazi kinachoongozwa nami mshauri wako wa afya Nasir Mansur Juma, na leo tutaongelea kuhusiana na swala zima la upungufu wa nguvu za kiume, dalili ya tatizo hilo, sababu ya tatizo hilo na njia sahihi ambazo unaweza kuzitumia kuitatua changamoto hiyo. Upungufu wa nguvu za kiume ni ile hali ya kushindwa kufanya mapenzi kikamilifu au kushindwa kusimamisha vizuri uume. Shughuli ya tendo la ndoa inahusisha akili, hormones, nerves za hisia, mishipa ya damu pamoja na misuli inayoshikilia uume. Tafiti zilizofanyika zinaonyesha ya kuwa katika wanaume watano, mmoja kati yao ana tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Zipo dalili nyingi zinazoashiria upungufu wa nguvu za kiume. Baadhi ya dalili hizo ni kukosa hamu ya tendo la ndoa, kutokuwa na uwezo wa kurudia tendo la ndoa zaidi ya mara moja, uume kusimama legelege au kutokuwa na uwezo wa kusimamisha kabisa, kuwahi kufika kileleni, kuchoka sana baada ya tendo la ndoa na kusikia kichefuchefu, kuhisi maumivu wakati wa tendo la ndoa au maumivu baada ya tendo la ndoa, kuchelewa sana kufika kileleni au kushindwa kufika kileleni kabisa. Unatakiwa kutambua ya kwamba upungufu wa nguvu za kiume sio maradhi, bali ni ishara ya kuwa kuna tatizo kubwa mwilini limeshajitokeza au linahitaji kujitokeza. Maradhi sugu kama vile kisukari, presha, matatizo ya moyo pamoja na mengineyo huja na dalili ya upungufu wa nguvu za kiume. Zipo sababu nyingi zinazopelekea upungufu wa nguvu za kiume. Baadhi ni kama zifuatazo: uzito kupita kiasi au unene uliozidi, ulaji holela vyakula vyenye mafuta mengi na sukari nyingi, upigaji punyeto au kujichua kwa muda mrefu, lakini pia kuwa na mawazo au wasiwasi kupita kiasi, kuwa na matatizo ya kibofu cha mkojo, uvutaji wa sigara na unywaji wa pombe kwa wingi. Maradhi sugu kama vile kisukari, presha na matatizo ya moyo pia hupelekea upungufu wa nguvu za kiume. Ikiwa unasumbuliwa na changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume, basi unafuatwa kufanya mambo yafuatayo: Ufanye mazoezi angalau dakika 30 kwa kila siku, kula vyakula vya asili na matunda kama vile ndizi, parachichi, njugu nyasa, mbegu za maboga, tikiti maji, kula mboga za majani kwa wingi, lakini pia tumia vitunguu saumu angalau punje 2 au 3 kwa kila siku kabla ya kulala. Vitu hivi vinasaidia sana katika uzalishaji wa homoni wa kiume waitao testosteroni na kusaidia kuboresha tendo la ndoa. Kunywa maji kwa wingi angalau lita 2 au 3 kwa kila siku. Epuka vyakula vyenye mafuta mengi na sukari nyingi. Punguza vyakula na vinywaji vya kaboneti kama vile Coca-Cola, Malta na vinginevyo. Punguza unene uliozidi. Nimekuwa nikisaidia watu wengi sana kutatua changamoto hii ya upungufu wa nguvu za kiume. Na ikiwa unahitaji huduma hii, unaweza ukawasiliana kwa nambari zangu zipitazo katika skrini yako. Asante na karibu sana.